Well, just a week after Kenya's 52nd Madaraka Day anniversary, KTN Stanley Mbichu walks down memory lane of what was then popularly referred to as the city in the sun. Here's a story.
The memory lane of social economy through which Kenya has passed is a great one, so old that very few people can recall or even tell of it. In particular, the memories treasured by most Kenyans date as far back as the 70s and the 90s. The contrast that exists between what and how things used to be back in the old days is totally way different from what is in the Kenya today. This is 6th Avenue in the olden days, later renamed Delamere Avenue, which is now known to us as Kenyatta Avenue. The railways roundabout, the famous Biashara Street, the River Road area, the Hilton, and the Stanley Hotel.
The handsome mahogany cabinet with a huge
Apparently, this man that rang.
Tout le monde bina, bina, nambongo.
Ngumu sana hii, ngumu sana.
Siku zote mimi nakaa na wewe, hujasema napika vibaya, leo ndio.
What's the matter? Oh, I've got sore throat and my nose is blocked. Here.
Hii harufu inafanya mtu anaenda mbali, mapua mapua, mpaka nikashangaa.
That's the Nairobi ones.
Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya, oh Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote.
I think I have spoken enough in this language. It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language.
Nyinyi wananchi wa Kenya, nikiona nyinyi mimi saa ingine mimi karibu kulia. Tulipoteza watu 246 mwaka wa 98. Kwa nini hamkupiga kudemonstrate hapa kuonyesha tumepoteza watu? Na huko tunaandikishwa ati walikuwa watu 10 tu walikuwa. Sisi ni kuku.
Na ukituona huko kule, wewe tu, tusaidie tu, hata utununulie chai. What the hell?
Na msifikirie sisi ni wajinga ati mumeweka hapo 100 million shillings Hii procurement na uko na budget ya 30 billion. Alafu useme mimi nimemaliza. Hujamaliza. If you are not on it by next week, your status as an accounting officer will be withdrawn. There are many other Kenyans capable of doing that job, and we will request and demand that you show cause why you should still be a permanent secretary if you are not capable of fulfilling a simple directive.
As Kenya continues to strive in the global changing economy, this country in the heart of Africa prides itself that one day it will claim a position in the second world countries, if not the first. Stanley Mbichu, KTN, Nairobi.